Ni Jumatatu ya tarehe 9 mwezi wa 11 2020. Karibu sana mtazamaji wa TimesMajira TV katika usomaji wa magazeti. Mimi ni Jacqueline Martin, nitakusomea habari zote kubwa zilizojitokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Na mezani kwetu siku ya leo ni kuna gazeti Majira, gazeti Uhuru la kila siku, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti Uhuru kweli daima, Mtanzania Fikra Kinifu, Nipashe Mwanga wa Jamii, Mwananchi Tanzania, gazeti Champion, lakini pia Mwana Sports katika michezo na burudani na gazeti Bingwa. Magazeti pia unaweza kuyapata kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Nikianza na gazeti Majira, habari kubwa nasema CCM yazoa wabunge 94 wa viti maalum ni baada ya kupata ushindi mkubwa. Chadema yaendelee na msimamo wake, lakini mbunge wake mgusa wa bungeni, macho na masikio Dodoma kesho. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. CUF waanza kutimuana, habari unaipata katika ukurasa wa 4. Lakini wanafunzi 646,148 wa kidato cha pili kuanza mitihani leo, habari unaipata katika ukurasa wa 4. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa nasema CCM yazoa 94 viti maalum, habari unaipata katika ukurasa wa pili. Magufuli awashukuru waumini Chamwino, lakini Zanzibar yapata makamu wa pili wa rais. Habari hizi pia unajipatia kwa ukamilifu zaidi ukijipatia nakala yako hii ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nikihamia katika gazeti la Uhuru kweli daima, habari kubwa nasema Abdalla makamu wa pili rais Zanzibar, habari unaipata katika ukurasa wa pili. Marekani waamua, habari pia unaipata katika ukurasa wa 7. Lakini Zubeir atetea kiti cha uspika Zanzibar, habari unaipata katika ukurasa wa 6. Gazeti Mtanzania Fikra Kinifu, habari kubwa nasema Trump pasua kichwa, habari unaipata katika ukurasa wa 4. Naye Dr. Mwinyi ateua makamu wa pili wa rais, lakini Zitto asema msitarajie kuwaona wabunge wetu bungeni. Habari hizi unajipatia kwa ukamilifu zaidi ukijipatia nakala yako ya Mtanzania. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa nasema saruji haishikiki, yaadimika kila mahali nchini, lakini mfuko wafikia 35,000, wananchi waiangukia serikali. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Mvua kubwa kunyesha siku 5, habari unaipata katika ukurasa wa pili. NEC yatangaza viti maalum, Chadema yaambulia 19, habari unaipata katika ukurasa wa pili. Mwananchi Tanzania, habari kubwa nasema kipima joto cha baraza la mawaziri, joto linazidi kupanda miongoni mwa wabunge kuhusu nani atateuliwa katika baraza la mawaziri, huku wachambuzi wakitarajia mabadiliko kidogo. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Lakini Dr. Mwinyi amteua RC kuwa makamu wa pili wa rais. Habari unaipata katika ukurasa wa 5. Lema adaiwa kukamatwa akikimbilia nchini Kenya. Habari unaipata katika ukurasa wa pili. Mtazamaji wa TimesMajira TV, hizo ndio habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya siku ya leo katika kurasa za mbele. Basi tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na usomaji wa magazeti ya leo katika kurasa za nyuma za michezo na burudani. Mtazamaji, tuendelee katika usomaji wa magazeti ya leo katika kurasa za nyuma za michezo na burudani, nikianza na gazeti Champion. Habari kubwa nasema Chama awekewa milioni 300 Yanga, lakini Simba Sports Club yafikia milioni 150 achomoa. Simba Sports Club yaondoka na mastaa Yanga, lakini bao la Onyango la wanyima mastaa Yanga shilingi milioni 500. Atupa kijembe Yanga na Sven alia na penalty Yanga dhidi ya Simba. Jipatie nakala yako hii ya Champion kwa habari zaidi. Nikihamia katika gazeti la Mwana Sports, habari kubwa inasema kumekucha, kazi ya shusha mafundi watatu, mabosi wasema kwa Simba ile Yanga bingwa, lakini utata penalty ya Tuisila, marefa waeleza kila kitu, Simba yaenda TFF. Habari unaipata katika ukurasa wa 9. Naye Mondi akaingia mzima, habari unaipata katika ukurasa wa 17 katika gazeti hili la Mwana Sport. Gazeti Bingwa, habari kubwa inasema Sven aruka kihunzi, habari unaipata katika ukurasa wa pili. Lakini bao la Sapong laua shabiki wa Simba.
Lakini Kaze asema tukutane mzunguko wa pili, naye Tesi amkingia kifua Aslay. Jipitia nakala yako hii ya Bingwa kwa habari zaidi. Gazeti Majira katika kurasa za michezo na burudani, habari kubwa inasema Kaze asema tunarudi kujipanga upya, lakini mwanafunzi wa miaka 17 aweka rekodi Diplomatic Golf 2020. Jipatie nakala yako hii ya Majira kwa habari zaidi. Nikilikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa inasema sare ni ushindi kwetu. Haya ni maneno kutoka kwa Kaze. Lakini U17 yatinga fainali COSAFA, lakini Kane aing'arisha Tottenham. Jipatie nakala yako hii ya Habari Leo kwa habari zaidi. Nikihamia katika gazeti la Uhuru kweli daima, habari kubwa inasema Tanzania yainyosha Sudan, Afrika Kusini, lakini Taifa Stars matumaini kibao, naye sare watani ya waduaza Kaze na Sven. Jipatie nakala yako ya Uhuru kweli daima kwa habari zaidi. Nikilikamata gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, habari kubwa inasema Kaze roho kwatu, lakini rais WBF kusimamia mapambano wa Mwakinyo na Paz, lakini mwanafunzi mwamuzi atajwa. Jipatie nakala yako hii ya Mtanzania kwa habari zaidi. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii, habari kubwa inasema Sven alia na marefa Cedric kikosi kipana, lakini Onyango asema babu hawezi kuwafunga. Jipatie nakala yako hii ya Nipashe kwa habari zaidi. Gazeti Mwananchi Tanzania ni gazeti ambalo linatufungia magazeti ya leo katika kurasa za michezo na burudani. Habari kubwa inasema Ndayiragije ajiamini kuwatungua Tunisia kwenye uwanja wao, lakini Kaze amefanikiwa. Naye Msauzi kutua kuwaamua kina Mwakinyo. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Mwananchi Tanzania. Mtazamaji wa TimesMajira TV, hizo ndo habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Basi endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya TimesMajira TV. Kikubwa ni kulike, kushare, kucomment, kusubscribe na kutana on notification. Ukifanya hivyo utakuwa unapata yale matukio yote ambayo tunakuwekea sisi kwa wakati. Ulikuwa na Mejako Martin katika usomaji wa magazeti ya siku ya leo. Nyuma ya kamera ni Michael Mhina. Nikutakie siku njema.